ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما، وأفصحها كلاما، وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد وقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي شوية وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana al-ayati liqaumin in kuntum ta'qilun. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ziko tele ndani ya Qur'ani al-Karim. Wanasema kibarul ulama, ukisikia umekuja mwito huo, umekuja kwa watu maalumu waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, kwa ajili spesheli ya waumini. Imma fihi amrun khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Inawezekana kuna jambo lina kheri, lina busara, wanaelekezwa waumini peke yao, au kuna jambo isharatu hamra, taa nyekundu imewaka la hatari, Waislamu wanaonywa. Miongoni mwa hizo ya ayyuhalladhina amanu, miongoni mwao ni hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasid, wanafiq, wenye matatizo na nyinyi. La yalunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya muda wote. Waddu ma anitum qad badat albaghdha min afwahihim, tamaniati yao wanatamani mfikwe na maovu na mabaya, mharibikiwe. Zimedhihiri wazi chuki ndani ya midomo yao.
Wama tukhfi suduruhum akbar, wanachokisema ni kidogo mno, lakini kilichokuwemo ndani ya vifua ni kitu kikubwa. Qad bayyana lakumul ayat, Mwenyezi Mungu ameweka wazi ishara zake, alama zake. In kuntum taqilun, kama mna akili basi angalieni jamaa hao. Haulai, tena watu hao, ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda, mnaona saa nyingine ni wenzenu, lakini wala hawakupendeni hata kidogo. Hizi nyoyo za binadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Ikumbukwe binadamu ana viungo 360, lakini kuna kiungo kimoja hichi anasema idha salahat au idha sulihat salaha aljasadu kullu. Kiungo hicho kikitengenezeka, jicho limetengenezeka. Kiungo hicho kikitengenezeka, mkono umetengenezeka, mwili mzima umetengenezeka. Wa idha fasadat, kiungo hichi kikiingia ufisadi, kikianza kuharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima haufai, hakifai tena kiungo hicho. Ala, zinduka mapema. Ala, fahamu ujumbe wa Mtume, tanabbah. Wa hiya alqalbun, wa hiya alqalbun, na kiungo chenyewe ni moyo. Walaqad summiya alqalbu bikathrati taqalluba fil hal, moyo umeitwa qalbun kwa sababu ya kubadilika badilika katika baadhi ya hali. Moyo una kazi mbili, hauna kazi tatu. Kazi ya kwanza kupenda, na kazi ya pili kuchukia. Mtu akikwambia I love you so much, yani kinachoelezea hali ya moyo tarjama wake ni ulimi, lakini wallahi ulimi hauna ufasaha kueleza reality ya moyo, hauwezi kubainisha kilichokuwepo moyoni. Ndio utamsikia mtu asema alo, nakupenda, sijui hata nikuambie nini, ungeuona moyo wangu. Huyo amemaanisha. Na akikwambia aisee na kuchukia, kaa naye mbali, kaa naye mbali. Huku moyoni kuna janga kubwa mno. Akikwambia nakuchukia, ogopa tena, ogopa sana, kwa sababu mtu akikupenda dalili yake ni mutabaa, ni kuanza kukufuata, kukuigiza, kuvaa kama wewe, kutembea kama wewe. Mahaba, huyu anakupenda. Angalia, nimevaa kilemba, nimevaa kanzu, hii ni ishara ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Ina maana moyoni kajaa, kwa sababu kilemba hakivaliwi kichwani, kinavaliwa moyoni. Kanzu haivaliwi mwilini, moyoni. Na ndio maana hata wengine hawawezi kuivaa, mapenzi. Kwa hiyo mtu akikwambia sikupendi, ndani ya moyo kuna hali kubwa. Sasa huu moyo kuna amradhul umma, kuna amradhul umma, kuna maradhi ya umma, na maradhi ya umma yenyewe ni moyo unaugua. Kuna qalbun maridh. Nyoyo zetu zina maradhi mengi mno. Maradhi ya kwanza alain walhasad, kuoneana choyo. Maradhi ya pili albughdha. Maradhi ya tatu alghiba. Maradhi ya nne arriya. Tunaumwa maradhi ya kujiona, somaa, kujisikia, kujisikia tamu. Tuna maradhi ya uongo, tuna maradhi ya usengenyi na utesi. Lakini kuna maradhi makubwa zaidi, ni maradhi yanayoitwa ashahna, maradhi ya chuki, maradhi ya chuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuambia la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru, msihusudiane, si Uislamu. La hasada illa fi ithnatain, hakuna hasadi. Hasadi ni haramu kabisa.
Isipokuwa inaruhusiwa katika mambo mawili. Urafu wa hasadi wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhika. Taarifu ya hasad ni kutamani neema ya mtu imuondoke, kanenepa akonde afe, amepanda kiuchumi ashuke. Na wengine wanasema bughdhu ni'matun wa illam tatamanna bizawali, ni kuchukia tu ile neema ya mtu hata kama hujataka iondoke. Eti ndio kamuoa yule, hata sijapenda. Sasa utakawaachane, wala sisemi hivyo, inaingia katika moyo. Haya ni katika maradhi haya, na dawa yake ni moja tu, na inshallah tutaibainisha. Maradhi ya hasadi ndo hayo, maradhi ya uchawi ndo hayo, ya uongo. Lakini maradhi makubwa ni maradhi ya chuki. Ndio maana sisi ni vipenzi wa Allah. Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa waumini. Ndio maana anatuvuta masikio sehemu kukiwa kuna hatari, itakiwa akuambie kwanza muumini. Kwa hiyo ukiziona hizi aya karibia 80 ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia tu ya ayyuhalladhina amanu, sema ndio sehemu yako. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema la tattakhidhu bitanatan min, yani bimaana kaeni mbali na wenye chuki kama mnajua. Sasa wanasema chuki ni maradhi makubwa na ni maradhi mabaya tena yanayoambukiza kwa haraka mno. Haya maradhi ya chuki, na ndo jamii tunaoenda nayo. Tufundishane kitu kuhusiana na ashahna. Angalia magerezani, kila rais akija aljimu yake sometime anatoa msamaha wa wafungwa, na hili jambo kwa Mwenyezi Mungu lipo. Kila ikija nisfu Shaaban, Mwenyezi Mungu yatali, anatizama waja wake wote kwa jicho la rehma, anawasamehe wote. Mtume anasema watu wawili hawapati msamaha, mushrikum billah, mshirikina alowacha taa na tauhidi ya Allah akaabudu mizimu na dini zingine. Hunaka fi sama ma fishi ad-diyanu mutaaddida innama hunaka sharai'an mutaaddida inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Mtu ambaye hajawa Muislamu hapati msamaha. Mtu wa pili mwenye shahna, mushahin, mwenye chuki na wenzi wake. Angalia, hata msengenyi atasamehewa mabwana, mwizi atasamehewa, lakini mushahin, mwenye chuki, Mwenyezi Mungu hamsamehe mpaka aondoshe zile chuki, zile chuki kabisa, hizi chuki. Na chuki, kwa nini nimesema ni maradhi mabaya tena yenye kuambukiza? Navyozungumzia chuki, ziko sababu, na Mtume ni daktari, alisema jubilatil qulub, hizi nyoyo zimeumbiwa tuhibu man ahsana ilaiha, kumpenda kila atakayezifanyia mazuri, watabghudhu man asaa ilaiha, na zitamkasirikia kila atakayezitendea mabaya. Bimaana binadamu tuna sifa mbili, sifa tamu na sifa chungu. Ukiigusa ile sifa tamu ya mtu ukamsifu, how kind of you, I say wewe ni mtu mzuri sana, japo si mzuri. I say wewe ni mtu mwema, I say wewe unasaidia watu, I say, basi utamkuta anatabasamu, hata ninakupenda mno, anazidi kutabasamu, automatical anakupenda. Na Mtume kisha tuambia, ukimpenda mtu usiishie moyoni, muambie nakupenda. Kwa sababu ukimwambia mtu nakupenda na ukamuonesha vitendo vya upenzi, ni mtaji umewekeza, automatical naye atakupenda. Ala aqalli mtabasamie. Hizi zote ni ishara za upendo. Atabassumu inda wajhi akhika, ile kutabasamu tu ni uchawi wa halali. Maana ukimtabasamia mtu automatical naye utamuona anaanza kutabasamu. Lakini wallahi ukiigusa ile sifa chungu, sifa mbaya ya nafsi ya mtu, hata awe mwema anaweza akaathirika shauri ya ujamaa. Na hapa ndo tutakapoishi. Ukimwambia mtu we ni mtu mbaya, we bakhili, we una roho mbaya, mimi sikukubali na ninakuchukia, imamu uwe wewe, shekhe utakuwa wewe, hii automatical hata awe mwema nafsi yake itaingia udhaifu.
Ataanza kukuchukia lazima kabisa, na akishaanza kukuchukia haiishii pale, vitaanza vita. Ndugu yangu Muislamu, natumai hutuba itakuwa fupi sana leo. Vitaanza vita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja duniani, miongoni mwa vitu alivyokuja kupambana navyo ni kuachisha vita. Vita kati ya watu, kwa sababu vita ni jambo baya sana. Lakini leo kuna mambo tumeyaanza, vita vinanguruma katika nafsi za watu. Duniani kuna vita vingi sana, lakini vimesimamia sehemu kuu tatu. Kuna vita ya kimawazo, kuna vita ya kimaneno na kuna vita ya kimatendo. Na hizi zote shauri ya chuki. Ukiona sehemu kuna vita, iwe ya bunduki, iwe ya mapanga, hiyo vita hiyo asilia yake imeanza vita ya kimawazo, na hii ni mbaya sana. Kisha vita ya kimawazo inaanzisha kuzalisha vita vya kimaneno. Kisha ikishatoka vita vya kimaneno inaanzisha vita vya kivitendo. Kama umegombana na mtu au ushawahi kugombana na mtu, ilianzia mawazo, ndugu yangu Muislamu. Na hizi vita vyote ni mbaya mno. Angalia mfano vita vya kimaneno. Maneno hayana jambo dogo kabisa. Unaweza ukaambiwa neno moja tu, wallahi hapa msikiti wa Sheli uji tena kuswali, neno moja tu ndo aniambie neno kama lile limepasua moyo wangu namna kama hii. Neno unaweza ukakonda, neno unaweza ukatamani uingie kaburini, neno unaweza ukakosa usingizi, kisa amekuambia neno tu. Mtu akasema neno au maneno yakapasua moyo wako ukavunjika vunjika. Ndio maana tukaambiwa afadhali ukauvunje msikiti mtukufu wa Maka kuliko kuvunja moyo wa Muislamu. Leo tunavunjana moyo, hakuna krepo henda, hakuna kupunguzana, hakuna kupongezana katika hii dini, ni kuvunjana kwenda mbele. Na ushavunjwa sana wewe, tena umevunjwa na Waislamu wenzio. Angalia vita ya kimaneno. Nilikutana na mama mmoja, kaambiwa maneno tu wala si matendo. Kaambiwa na watoto wake, we mwanga mama, we mchawi mama. Hilo jambo tu hilo limemshughulisha, amechukua maamuzi ataka akajiue. Hivi ni vita vya kimatendo, hivi ni vita vya kimaneno. Kisha yakishaanza maneno, inazalika vita ya kivitendo, vita vya kivitendo. Utasikia mtu sasa anachukua panga anaenda kuua mtu. Yalianzia mawazo, yakaja maneno, kisha yakaja matendo. Lakini sasa kwa statement hii, ukweli wa mambo, vita yote hii ni cha mtoto. Japo utaona mtu kachinjwa, japo utamuona mtu kasemwa, hii yote ni vita ndogo Waislamu. Lakini vita ya kimawazo ni vita kubwa hatari. Inawezekana humu msikitini tumekaa, lakini kuna vita ya kimawazo tena inapigana kwa kasi, na si ajabu inapigana na huyo khatibu wa leo. Naam, vita ya kimawazo ni mbaya sana, na hii vita ya kimawazo ni kali kwa sababu watakatifu wengi watakwenda motoni. Na kwa nini watakwenda motoni? Kwa sababu nyoyoni mwao kuna mafundo, kuna vita inaendelea. Kwa sababu binadamu wengi huhukumu kwa hivi vita ya nje tu. Atahukumiwa mtu, atakamatwa kwa sababu kasema maneno na ushahidi wa maneno yake haya tumemrekodi. Atakamatwa kwa sababu kamtukana rais, au atakamatwa mtu atashtakiwa kwa sababu kapiga, kafanya matendo. Lakini hii vita ya kimawazo hii haionekani hivi sasa. Hata ukiamua kumtukana rais, ndugu yangu, kimawazo mtukane tu, hutochukuliwa sheria yoyote ile. Hakuna anayekuona, anayekuona ni Allah. Na hii vita ya kimawazo ndio inatengeneza ugonjwa unaitwa an-nifaq, ugonjwa wa unafiki. Walimuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam meno, lakini ndani ya vifua vyao kulikuwa kuna chuki kubwa. Na Allah anasema unakuta watu walivyo, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawaona kama wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mushattata.
Mafundo makubwa makubwa tena mazito. Sifa za waumini wa peponi, hawana ghilli, hawana fundo, hawana chuki na yoyote, hawana chuki na yoyote. Na moyo huu, jitahidi moyo wako usalimike, usiingie ufisadi. Kuna njia nne za kuharibu moyo wako. Moyo unaharibika kwa njia nne. Miongoni mwa njia nne, njia ya kwanza, ukikubali tu kupokea maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba, akaambia msiletee maneno, nataka niondoke na moyo msafi, nsimwekee mtu kifundo. Alikataa kupokea maneno. Lakini wewe unafanya kutafuta kabisa, nani kansema niambie. Sabaka man balaghaka sabba, imetosha amekutukana vikubwa anayekupelekea matukano. Mtu akikwambia bwana na habari, kataa hizo habari, usiharibu moyo wako kabisa. Binadamu ndio walivyo, katika zuri watasema na hata katika baya watasema, haya maumbile yao. Wewe ni kuwafungia masikio, la sivyo utabeba mengi na moyo wako utachafuka sana. Hii vita ya ndani kwa ndani ni mbaya kwa sababu ina makundi makuu matatu. Vita ya moyoni ina makundi makuu matatu. Sehemu yake ya kwanza kabisa ni kujidhania wewe mwenyewe vibaya. Kuna baadhi ya watu anajidhania vibaya tu basi, mi nitashindwa, mi siwezi kufika pale, kajikatia tamaa. Ikiwa wewe mwenyewe unajidhania vibaya namna hii, sijui waliokuwa mbele yako kama watasalimika. Sehemu yake ya pili, vita ya mawazo, ni wewe kuwawazia watu vibaya. Jamani, haya ni makosa. Ijtanibu kathiran min dhana, dhana zimetujaa tena, tuna dhana mbaya kabisa. So dhana ndo inaleta maneno na matendo. Kuna baadhi ya watu kazi yao kudhania watu vibaya, hatizami hata awamu ya watu. Akimuona tu amna kitu, wale wezi tu, tamaa imekaa mbele, wale matapeli tu, kila mtu moyoni anamtia ila. Kwa la, kumbe muumini wa sawa hatakiwi hata kuwa na dhana mbovu, hasa kwa Waislamu wenzie. Maimamu tunadhania vibaya, wanazuoni tunadhania vibaya, au mashehe wetu wanaotuongoza tunawapa sifa mbaya ndani ya mioyo yetu, ndo maana mtu mpaka anasema dhana mbaya ni Ibilisi. Usimdhanie. Mtume asema dhana haiepukiki, lakini ikija fala tuhaqiquhu, usihakikishe. Wewe una dhana moyoni tu mpaka unaibua, atakuwa amezini, atakuwa ameiba, atakuwa ameua, nilivyomuona muona tu. Unamwekea mtu dhana mbaya katika nafsi yake. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa au jambo la pili, kuwadhania watu vibaya. Na sehemu yake ya tatu ni wewe kudhaniwa vibaya, wewe mwenyewe kudhaniwa vibaya. Kuna baadhi ya watu wana bahati mbaya, hata akitoa maskini video yake, komenti zinakuwa mbaya mbaya, anadhaniwa vibaya. Basi hizi dhana tatu zikizalika katika moyo zinaleta maneno, zinaleta matendo. Kwa hiyo mwenye ambaye moyo wake una vita na watu, nje tutamuona ni msafi, lakini moyo wake mweusi mweusi. Na hata wewe hapo ulipo kuna watu unakubali na wengine huwakubali. Ukiambia hebu lete sababu, huna hata sababu. Haya ni maradhi. Mtume aliyaona maradhi kama haya akatuletea imani. Mtu mwenye imani ambaye ina level ya hali ya juu hawezi kuwa na vitu kama hivi. Sasa Waislamu wenzangu, sisi tuishi kwa mnasaba wa aya. Allah asema la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala, msipende kuwafanya marafiki mahasidi wanafiki, kwa sababu hawaachi kukutakieni mabaya, wanatamani mfikwe na mabaya. Qad badatil baghdha min afwahihim, zimedhihiri wazi chuki katika midomo yao. Ukimwona mtu unamsalimia na haraka, ananuna tu, ananongwa tu, unamsikia anakusema chini chini tu, tambua huyu ni hasidi wako, si umkumbatie. Maana kuna mtu mimi sijali. Hasidi alivyo kumwepuka ni muhimu, kwa sababu yale maneno yake yanaweza ikaharibu. Kaa naye mbali. Mwenyezi Mungu ameweka wazi hizi alama, mkiwa mna akili angalieni. Kisha Allah asema haulai, watu hao tuhibunahum, Wallahi mnawapenda mashekhe wenzetu hawa, wanadini wenzetu hawa, kampuni yetu hii. Wala yuhibbunakum, nyinyi hawakupendeni. Watuminuna bilkitabi kulli, mmeamini kitabu chao chote, umeamini silabasi zao zote, mmeamini mambo yao yote. Wa idha laqukum qalu amanna, wakikutana na wewe sasa anakwambia mimi ni mpenzi wako, mimi ni shabiki wako, mimi ni muumini wako, ashe shafi mawaidha yako. Qalu amanna, sema tumeamini. Wa idha khalau, mkipeana kisogo sasa, wakikaa pembeni, adhu alaikum lanamina min alghaidh, wanauma vitenda vyao kwa hasira, nitamani pale pale chekesha chekesha, afikiri mimi nampenda. Adhu alaikum lanamina min alghaidh. Allah asema qul mutu bighaidhikum, haya kufeni kwa hasira tu mlizokuwa nazo, kufeni. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu aliokuwepo katika vifua vyenu tayari ashayabainisha na yajua na katuelezea habari kama hizi. In tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jambo zuri, in tamsaskum mas, tena jambo lenyewe zuri dogo tu, umenunua maskini kibaskeli, maskini ndo umepata sijui kijitabu umekialaf kitabu kimoja, yani masi kidogo tu, tasuhum, ndo hawalali, wanaumia kweli kweli. Wa in tusibkum sayya, lakini asaba ni masi na ziada. Mkipatwa na jambo la bahati mbaya, mkipatwa na jambo la kimakosa, mkiteleza, yafrahu biha, ndo hawalali mtaani vigelegele, si tulisema kiko wapi, amefika wapi? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba anaona hali za leo. Ukiona ukipatwa na makosa na leo, Waislamu wa leo pia tuna tatizo hili. Utamkuta shekhe anaongea vizuri, anakwenda vizuri, akiteleza tu basi ndo watu wote wanaibuka, anashambuliwa. Tulishasema siku nyingi, si basi angalau amatu nas, watu wa kawaida waseme, wanadini wenziwe ndo wanashambulia. Inaonekana baina yetu tuna maradhi ya chuki. La tahasadu wala tabaghadhu, nyie Waislamu ni nyumba moja, kwa nini mnachukiana? Nyie hamjui kwamba mapenzi ndo kitu kinachoendesha dunia, na mapenzi yanakamua baraka kutoka kwa Allah. Mapenzi yamegawanyika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza kabisa wanaita romantic love, ni mahusiano kati ya mke na mume. Haya mahusiano makubwa kabisa, wanandoa wakishikamana vizuri, Mwenyezi Mungu analeta saka na utulivu wa maisha. Ndio maana mkifanya research, watu wengi walioana, watu wengi wenye majumba, wenye magari, ala, ilikuwa ni kabla ya kuoana. Baada ya kuoa ndio umepata baskeli, ndio umepata nyumba, ndio umepata. Ukiotea mkipendana, ile kuishi kwenu kwa maelewano, hiyo ni baraka kubwa kabisa. Lakini pia angalia ndoa ambazo hazina amani, kila siku mikosi, kila siku we mtu wa kulipa kodi, tena inafikia stage mpaka kodi inakata. Kwa sababu gani? Hamna maelewano ndani ya nyumba, hamna amani, hamna amani kabisa. Mapenzi. Sehemu ya pili inaitwa family love. Family love, familia yenye upendo. Na familia yenye upendo, hata hapa msikitini sisi ni wanafamilia kama hamjui, na baba yetu Sheikh Adam, baba yetu Sheikh Adam au imamu wa msikiti, alafu sisi maamuma ndo familia yake. Hapa itakiwa ipatikane family love, familia yenye upendo. Kuna baadhi ya familia zingine zimekosa upendo, zimekosa amani, zimekosa mshikamano. Mama anagombana na watoto wake, watoto wanagombana na mzee, zimekatikiwa na upendo familia. Haya ni matatizo makubwa kabisa. Na upendo wa tatu, friendly love, ni upendo wa kirafiki na kijamaa. Lakini upendo wa mwisho ni upendo wa Allah kwa waja wake. Hata Mwenyezi Mungu sisi anajitahidi sana kutupenda. Tena tizama, upendo wa Mwenyezi Mungu hauna masharti.
Huu upendo mwingine una masharti, ukifanya hivi nitakupenda, usipofanya hivi sikupendi. Lakini Mwenyezi Mungu anakupenda hata ulipokuwa mshirikina, hata ulipokuwa unaabudia masanamu, na sasa hivi alhamdulillah unasali, bado Mwenyezi Mungu anakupenda. Kilichoondoka leo katika misikiti yetu Waislamu, kumeondoka upendo. Ndio maana hata zikihamasishwa sadaka, ataletwa yatima ana shida kweli, anaambiwa we mjane na we yatima, kimbilieni Sheli Buguruni, mtapona kwa waumini wenzenu, mtaenda kuombea wapi? Anakuja mtoto na kinabebwa kitoto tena, unamkuta jicho chongo kinatia huruma, lakini hachangiwi zaidi ya 200 kwa sababu kuna chuki. Hizo zinaliwa tu hizi, hakuna dhana nzuri, kuna vita ya kimawazo, zinaliwa hizo pesa, hakuna chochote. Unamkuta mtu hivi hivi msikitini anakufa. Kwa nini? Upendo umetoweka baina ya waumini. Waumini wamepoteza sifa ya kushikamana. Muhammadur Rasulullah walladhina mahu walladhina amanu ma, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na wale aliokuwa pamoja nao, sifa zao walikuwa shiddau alal kufar, wakali kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum wajabati rahma, wanapendana, wanahurumiana, wanashikamana. Yani wenzetu walituonesha good example. Swahaba akitoka barabarani akikutana na Muislamu mwenzie, ile furaha mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, mapenzi makubwa. Wakiozeshana majana bure bure, wakipendeleana kheri kabisa. Dini ilikuwa laini na nzuri kwao. Sisi tuna bughdha, tuna utaasisi, tuna umadhehebu. Utafikiri Waislamu wao kwa wao kuna Wakristo ndani. Hata salamu saa nyingine kwa sababu ya madhehebu hawasalimiani, hawasalimiani, wamekatana, wamepeana migongo, mapenzi yameondoka. Zamani ilikuwa Ijumaa kama ya leo, basi utamkuta mzee mmoja msikitini anaanza kusema, bwana, nishaweka oda Shekhe Adam, Shekhe fulani na fulani na fulani, insha Allah tukitoka Ijumaa chakula cha mchana kwangu, au idi ndogo au idi kubwa. Leo ni Idi al-Fitri, insha Allah Waislamu mnaalikwa kwa mzee fulani. Haya yalikuwa zamani, hivi sasa hayapo, hayapo tena. Wakishamaliza idi pale uwanjani wanaitana haraka haraka, mwingine asiongeze idadi. Yuko wapi dada? Yuko wapi kaka? Mwambie waingie kwa gari tuondoke. Na akija mtu from where, bwana vipi ndio mnaondoka? Kaingia, upendo hakuna tena, umetawanyika. Upendo hakuna. Na nikwambieni kufunga maneno yangu, kwa namna hii tutachelewa sana, hatutoboi, kwa sababu mpango wa Mungu, kila mtu hawezi kuwa tajiri, kila mtu hawezi kuwa msomi, kila mtu hawezi kuwa mjanja, mjinga. Qiwamul hayati, qiwamul hayati bi arba'in, maisha yana miguu minne: alimun wa jahilun, ghaniyun wa faqirun. Maisha yalivyo, kuna tajiri, kuna maskini, kuna msomi, kuna mjinga. Sasa ili maisha yaende, watu wanategemeana katika nchi ya Tanzania, tena si Tanzania, dunia nzima hakuna wenye pesa kama Waislamu. Usiniambie bwana, tunasali na matajiri huko kanisani hawapo, hawapo. Nenda pale kapande daladala pale, kila daladala unaoingia ukiangalia tiketi, Hashimu Abdallah, Othmani Juma, Saleh Muidini, kila daladala unakuta Waislamu ndo wanamiliki daladala. Nenda Zanzibar pale, Kilimanjaro, sijui nini, Marini, kila meli ukiigusa ya Waislamu. Twende Ubungo, sijui Mbezi kwa Magufuli, kila basi unaoitizama mpaka jina la nje, Muhammad Transport, sijui Transit, kuna Taqwa, kuna Tahmidi, kuna Tashrif, kuna Tayassar. Aya niambie, hivi Taqwa kweli itakuwa ya Joni? Hili jina la Taqwa linakujaje? Pia mabasi mengi ya Waislamu. Si maneno ati makampuni, kuna Zakaria, sijui kuna Mo, kuna Bakhresa, sijui kuna Home Shopping, kuna GSC, wote Waislamu, wote Waislamu. Angalia hali za Waislamu wenyewe sasa, taabani, taabani. Ukijua tumechoka, waumini wetu matajiri sana, lakini pale unapotokea mkutano labda wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sana sana mashehe wetu wanaenda na vibaskeli, amezidi sana kipikipiki, na kama ana gari labda sijui ndio mufti basi, wao kila siku wakupewa lifti. Lakini upande wa kushoto wenzetu Huyu anaingia na Hama, huyu anaingia na Jipu, V8, Mercedes Benz. Uwezo kama sisi, lakini wenzetu wanashikana, wanabebana hatari, hawaachani. Ndio maana hata nyumba zao za ibada, wewe unafanya mchezo. Mikanisa ya maana, na kila sehemu ya kanisa kuna parokia, na mbali ya parokia kuna mashule. Manake mhimili wa jamii ni sehemu ya ibada na mashule. Wenzetu wamewekeza katika mashule. Kama watapata ruzuku serikalini, wao watapata kuliko sisi. Hapa Buguruni haraka haraka. Kama kuna hospitali ya Kiislamu itakuwa moja, na kama kuna moja basi 10 za Wakristo. Lakini sisi eti ndo tuna connection Saudia, mafuta yetu, Irani, Waislamu wenzetu, sijui Qatar, nchi za Kiislamu. Umekuja msaada mkubwa, nyama ya mbuzi khalas. Na hiyo nyama ya mbuzi yenyewe ikifikia msikitini kwa Sheikh Adam inabakia huko huko, haiendi hata kwa waumini. Kima cha chini tu tulivyotawaliwa na chuki, zije hizi ng'ombe za Waturuki, habari kubwa. Imamu jasho linamtoka, ng'ombe 6 kwanza kaficha nyumbani kwake. Tunaenda wapi Waislamu namna hii? Waislamu wadogo wanyonge. Na ndio maana sasa hivi hatutaki. Ukija uchaguzi mnakuja msikitini, inshallah tukomboaneni Waislamu, tukombe. Yani Waislamu tuna asili ya tubebane. Tunakufa. Ukienda bungeni kimya ushatusahau. Hata juzuu uleti hapa msikitini. Uleti msikitini. Leo maajabu, Mkristo utamkuta mara anakuja kujenga msikiti. Inakuwaje Waislamu? Chuki imetutawala sana. Namna hiyo hatufiki mbali, na haya lazima tuyaseme. Waislamu walokuwa juu tupeane basi, tusaidiane basi, kula na ndugu yako basi. Tunao na vyoni wakubwa, vijana wamesoma Qur'ani hatari, hawana hata pa kushika, maskini wametupwa tupwa. Mwisho kabisa unakuta vijana wamehifadhi Qur'ani waimba muziki. Sasa si nikumalizie kabisa, hao wasanii wa Bongo Movie, sio Bongo Movie, hao waimbaji muziki wote wamekaa chuoni, wamesoma, wamepata elimu, msikitini hawajafanyiwa fikra, wanaimba muziki. Niambieni ukweli, waimba muziki katika nchi Waislamu ndio wanaoimba muziki sana, kwa sababu washachukua mazoezi katika kuimba kaswida, katika kusoma Qur'ani, wanakimbiza hatari. Na sisi Waislamu tunaona haya, kila mtu na lake, kila mtu na lake. Neno la mwisho, umo msikitini ukimuuliza Muislamu mmoja tu ashai kupewa zaka nani? Hayupo. Huu mlango wa zaka bwana, Tanzania umekufa Sheikh, umekufa, umekufa. Na hata sehemu za mayatima basi wamewekwa pale wasaidiwe, au wasaidizi wenyewe wa mayatima. Akishakuwa pale kwa kituo, yeye mwenyewe anakuwa yatima, yeye mwenyewe anakuwa yatima. Kuna mayatima na upigaji juu yake. Watu wakijua unakuta mambo hayaendi. Tunamwomba Mungu atujalie tupendane, atujalie tuondosheane chuki. Na alama ya mwisho kupendana, tukiondoka hapa leo si Ijumaa, tumfikirie imamu, tumfikirie yoyote atakayekuwa tayari hapa. Na ukitoka muulize Muislamu mwenzio, kuanzia leo sisi ni wanafamilia, ni familia moja, tunaanza upendo. Umekula ndugu yangu Muislamu, nikukaribishe nyumbani ndugu yangu Muislamu, una chochote, una kibarua shekhe, kama una uwezo wa kuajiri watu watatu wanne, kuna watu hawana ajira, vijana wa Kiislamu, Mungu atakubariki sana. Tunamwomba Allah tujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.